Mimi nina mikosi na wapangaji kweli kweli yani. Kuna huyu mpangaji wangu mmoja huyu Muhaya huyu. Alihamia pale kwangu kama miezi 6 sasa. Lakini tangu ahamie pale ndani anafanya maendeleo ambayo mimi mwenyewe ananishtua. Kajipanga panga, kajichanga changa, kanunua gari. Hapo hapo nyumbani kwangu. Kununua gari iende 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 iende, kaita watu wanakuja kufanya pati nyumbani kwa ajili ya kusherehekea kununua gari. Kaita watu, kaita na vyombo vya habari hivi vya online media vimekuja. Sasa kitu kinachoniuma mimi sio kununua gari yeye, wala sio maendeleo yake. Ni ile alipoanza kuelekeza washikaji pale kwenye ile pati yake ile. Mimi nimekaa zangu kwenye mlango wangu wa chumba changu. Naona mtu anaongea na watu kule, sisikia anachokiongea, lakini baadaye anaonyesha na mikono kuelekezea ile eneo langu lote yani. Sasa mpaka sasa hivi nikaanza kumtafakari. Huyu mtu anachokuwa anakifanya, lengo lake anaonyesha kwamba wote ni vijana wangu, wapangaji wangu, au anaambia wenzie kwamba baada ya muda kadhaa hapa kote atapanunua pawe kwake yeye. Hiko ndo kitu kinachonichanganya. Sasa mtu kama huyu nikimtimua mimi nitaonekana mkorofi. Takataka hii.